Huyu mwanamke anaitwa Ini, kuna kitu anatafuta hapa. Dada yake wa kuitwa Idara akamuuliza, unatafuta nini? Natafuta lensi zangu za macho dada, sizioni. Sasa leo Ini anaenda kukutana na mwanaume date. Sasa mwanaume huyo amekutana naye kwenye mtandao wa kutafuta wachumba, hivyo leo anataka apendeze sana, na yeye akivaa lensi za macho anakuwa anajiamini na anavutia sana. Anaona kwamba akivaa lensi anakuwa mrembo kweli kweli. Dada yake akamwambia, wewe ni mrembo bila hata hizo lensi, matumizi yako ya lensi sasa yanaanza kuleta shida, imekuwa too much. Ini akamwambia dada yake, siwezi kwenda bila kuvaa lensi. Ini akafanya maamuzi sasa ya kwenda supermarket na kununua lens mpya. Wakati sasa anatoka kwenye supermarket akagongana na huyu dada. Ini akamwomba msamaha huyu dada. Huyu dada akawa amemwokotea Ini mzigo wake na kumpatia mikononi, akamwambia kuwa na amani, kisha kila mtu kwenda njia yake. Ini alipofika kwenye gari akavaa lensi zake za macho na kwenda moja kwa moja kwenye date yake. Huyu jamaa akampokea Ini akimwaga sifa kedekede kwamba Ini ni mrembo sana na picha hazimtendei haki kabisa. Nashukuru sana, hata na wewe una muonekano mzuri. Sasa wakati wakiwa wameketi, huyu jamaa akaongea maneno haya: najihisi mimi ni mwanaume mwenye bahati dunia nzima. Maneno haya alikuwa akiyaongea ndani kwa ndani, lakini sasa Ini akawa ameyasikia. Ghafla akaona picha ikimuonyesha huyu jamaa yuko na mke na mtoto pia. Ini akamuuliza, umeoa na uko na familia? Huyu mshikaji akamwambia hapana, sio kweli, mimi sijaoa. Umejuaje kwanza? Ini akambana huyu jamaa. Huyu jamaa ikabidi tu afunguke na kusema kwamba ni kweli nimeoa, lakini mimi nakupenda wewe, unasikia? Alafu mimi ni mwanaume, ninaweza hata kuoa wake wengi zaidi. Kwa hiyo mimi unataka kunifanya mimi mke wa pili? Akamwambia sasa ndo maana nilikuwa sitaki kusema, ndo maana sikusema. Ini akainuka kwa hasira kweli kweli, akamwambia kula chuma hicho kwa kunipotezea muda wangu. Ini akaondoka zake. Ini akarudi nyumbani akiwa amekasirika sana. Idara akamuuliza shida nini? Yule mwanaume si ameoa na ana mtoto pia. Alikuwa amevaa pete au? Hapana, kuvaa pete, lakini we jua tu kwamba ameoa na nimemuuliza na yeye mwenyewe kakubali kwamba ameoa. Na eti alikuwa anasema kwamba anataka kunifanya mimi mke wa pili. Nini? Huyu mwanaume ana kichaa nini? Ana kichaa. Yaani mimi kwanza lile app la kutafuta mchumba ninalifuta, sitaki kabisa kusikia. Yaani wanaume ni waongo kweli yani. Tunakuja upande wa pili sasa, kuna huyu jamaa anaitwa Abiola na ana mdogo wake huyu aliyeingia anaitwa Shaini. Anamuuliza, vipi unaenda kazini leo? Akamwambia ndiyo naenda kazini. Kaka, ungeniachia kazi, una na hii hali yako eh? Unang'ang'ania kwenda kazini kweli? Abiola akang'ang'ania kwenda kazini pamoja na hiyo hali yake, kwa sababu kipindi amepata shida sasa hiyo ya miguu, akamwachia mdogo wake kampuni, lakini sasa Sheini akawa ameleta asala tu asala. Yeye hupendelea kutumia pesa kununua madawa ya kulevya na starehe ya wanawake. Hivyo jamaa huyu akaona kwamba kabisa mdogo wake akimwachia kampuni afanye kazi yeye mwenyewe ataiua kabisa kampuni ya marehemu baba yao. Sheini akawa ameondoka akiwa amemind sana kaka yake. Ini pamoja na dada yake Idara wametoka out, wamekula chakula, wamekunywa. Sasa wakati wa kulipa, Idara akagundua kwamba amesahau kadi yake ya benki, akamwomba mdogo wake alipie, akifika nyumbani atamlipa. Na unilipe kweli, yani nikilipa dada unilipe kweli. Wakati sasa Ini anatoa kadi yake ya benki na kumpatia huyu mhudumu, wakashikana mikono. Ini akaona sasa huyu mhudumu akiwa anazama kwenye maji mpaka umauti ulipomkuta huyu mhudumu. Idara akamuuliza mdogo wake, shida nini? Mbona umemwangalia vile yule mhudumu? Hapana, Amna shida dada, kila kitu kiko sawa. Ini alipofika nyumbani akakaa na kujitafakari sana, amepatwa na shida gani? Kwa nini anaona vitu ambavyo havielewi? Kuna siku alimuona yule George yuko na mke na familia, na leo tena anamuona mhudumu akiwa anazama mpaka umauti ulipomfika. Ana shida gani? Sheni na Abiola wanaishi na mama yao wa kambo. Huyu mama hajawazaa kabisa hawa vijana. Aliolewa na marehemu baba yao. Anamuuliza Abiola, kampuni inaendeleaje? Abiola akamwambia kampuni inaendelea vizuri tu, na imani baba yako alifanya maamuzi sahihi sana kuweka kampuni mikononi mwako. Abiola akamwambia hata Shane pia anaweza pia kupambania kampuni. Shane akamwambia kaka yake, acha unafiki, kampuni umeishikilia mwenyewe mikononi mwako, mtu huwezi kutembea kilema, bado unang'ang'ania majukumu makubwa. We vipi? Hebu acha ubinafsi bana. Abiola akamwambia mdogo wake, yaani nikuachie wewe usimamie kampuni, pesa zote unatumia kununua madawa ya kulevya na kuwapa wanawake huko, unataka kampuni ife ama? Ndiyo, mimi sitembei, lakini ninafanya kazi kwa bidii kuliko hata nyie ambao mnatembea. Akaondoka zake. Idara yuko anaperuzi peruzi mitandaoni, akakutana na habari mbaya sana ya mwanamke ambaye amezama. Ili akaja kuangalia, alivyoangalia akashtuka sana kugundua kwamba huyu ni mwanamke yule ambaye aliwahudumia kwenye mgahawa, na aliona yule mwanamke akiwa anazama. Idara akamuuliza mdogo wake, shida nini? Dada, huyu mwanamke si yule mhudumu ambaye alituhudumia juzi, humkumbuki? Hebu mwangalie vizuri. Oh, Mungu wangu, ndiyo yeye kweli. Niliona kila kitu dada yangu, niliona yule dada akiwa anazama. Ulionaje na wewe? Subiri kwanza dada, mimi siko sawa. Niliwezaje kujua kwamba George ameoa na ana familia? Na niliwezaje kuona yule msichana akiwa anazama? Dada, naogopa, unahisi nitakuwa nimerogwa. Hebu subiri kwanza, hebu tulia kwanza, eh? Unasema kwamba unaweza kuona maisha ya mtu ya baadaye, ndio hivyo au? Naweza pia kuona na siri za watu, maana George alinificha kwamba hajaoa, lakini nikaona kila kitu. Ini akawa anaogopa sana, akimwomba dada yake amsaidie. Idara akaamua kufanya maamuzi ya kumpeleka mdogo wake kwa mama mchungaji na kumwelezea kwamba mdogo wake ana shida. Ini akaanza kujielezea kwamba anaweza kuona maisha ya mtu ya baadaye pamoja na siri zao. Mchungaji akamuuliza, unaonaga mara kwa mara? Ini akasema ni mara chache, sio mara kwa mara. Basi mama mchungaji akamwambia wala ili asiwaze kabisa, huo ni unabii ambao unatoka kama zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo Ini afurahie tu wala asiwaze, aingie kwenye mfungo wa wiki 2 apate mwongozo kutoka kwa Mungu. Huyu mama akamfata Abiola akamuuliza, nilikuwa nakutafuta ndani sikukuona, ulikuwa wapi? Ah, mama, nilikuwa kwenye kikao muhimu sana, nimetoka kazini sasa hivi. Oh, sawa, lakini pumzika, unafanya kazi sana kwa bidii na hii hali yako si salama. Ona ulivyopungua mwili kukufanya tu kazi. Asante kwa kujali. Ni lazima nijali. Unajua nini, hata kama sijakuzaa wewe pamoja na Sheni, lakini nawachukulia nyie kama watoto wangu, watoto zangu kabisa wa kuwazaa, nawapenda sana. Niko na shida mwanangu, Niko na shida ya shilingi milioni 5. Unajua ndiyo nina biashara yangu, lakini kuna kampuni kubwa ya marehemu mume wangu, huko pesa nyingi zipo. Kwa hiyo nikaona bora nije nikuombe tutoe pesa kwenye kampuni kuliko kutoka kwenye biashara zangu. Hivyo naomba unisaidie mwanangu, unipe milioni 5. Mama, nimetoka kukupa juzi, wiki iliyopita tu hapa shilingi milioni 3. Pesa zote hizo umezitumia kufanya nazo nini? Akamwambia nipe tu mwanangu, nina shida.
Abiola akamwambia huyu mama aandike vitu ambavyo anahitaji na yeye akalkuleti, alafu atampatia kiasi cha nusu yake. Huyu mama akawa amekasirika kweli kweli, akaondoka zake. Abiola yuko na nesi wake anaitwa Skola. Huyu Skola anamsaidia kwenye miguu, anamfanyia masaji pia na mazoezi mbalimbali. Haya yote katika kumfanya awe imara, aweze kutembea tena. Sasa huyu nesi ana hisia, anampenda Abiola, akamwambia kwamba anamuomba waende kupata chakula pamoja, kwa lugha nyingine ni date. Huyu jamaa akamwambia kwamba hawatoweza kwenda, hata hivyo anataka kwenda pharmacy kuchukua dawa. Huyu nesi akamwambia kwamba anaweza kwenda naye, wakaambatana pamoja. Akamwambia sawa, kama hautakuwa busy ni sawa, tunaweza kuambatana pamoja. Wameenda pharmacy pamoja. Abiola akawa amegongana na Ini. Ini akawa amedondosha simu kwenye mapaja ya Abiola. Abiola ikabidi achukue simu na kumpatia Ini. Mikono yao ikawa imegusiana. Ini akaona sasa picha ikimwonyesha Abiola akiwa anashindiliwa usoni na mtu, yani anataka kuuliwa. Yani Sheini pamoja na mama wa kambo wanataka kumuua Abiola. Ini akawa ameshtuka kweli kweli. Sasa Ini akawa amekaa kwenye gari akimsubiria Abiola, anataka amwambie kitu. Abiola akampa nafasi kumsikiliza Ini anataka kusema nini. Sasa Ini akawa anataka kumwambia kitu ambacho amekiona, lakini anashindwa kuongea, atamuelezeaje? Huyu jamaa akaona kama vile Ini anampotezea muda, akaondoka zake. Kitu alichokifanya Ini sasa akawa amewafuatilia gari la Abiola na yeye akawa amejua mahali ambapo Abiola anaishi. Ini yupo anamwelezea dada yake namna ambavyo na leo pia ameona tukio la mtu mwingine Abiola huyo kwamba anauliwa, na alitamani kumwambia Abiola lakini akawa ameshindwa. Huyo dada yake sasa akamwambia ni vyema umtafute huyo mtu na umwambie, kwa sababu nahisi hii zawadi yako uliopewa na Mungu ni kwa ajili ya kusaidia watu. Huku upande wa pili sasa, huyu mama anamwambia huyu msichana, unawezaje kupoteza kipawa chako he? Au ulimpatia mtu wewe? Kuna huku upande wa pili sasa Huku upande mwingine sasa, kuna huyu mama anamwambia huyu msichana, unawezaje kupoteza kipawa chako au ulimpatia mtu kipawa chako kama zawadi? Akamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Nawezaje kutoa kipawa changu, zawadi yangu kwa mtu eh? Siwezi kufanya hivyo, haiwezekani. Utakuwa uligawa iko kipawa chako au kuna kitu ulikula kikakufanya wewe upoteze hiyo nguvu yako. Sasa bana, yule Ini anavyoona maisha ya mtu ya baadaye na siri za watu, kumbe kile kipawa ni cha huyu dada na kimetoka kwa huyu dada kimehamia kwa Ini. Kimehamiaje hamiaje? Acha tuendelee kuangalia. Na kuomba sana mtazamaji, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, na kuomba sana ubonyeze alama ya subscribe. Subscribe yako itanipa nguvu mimi na itanitia moyo sana. Nashukuru sana, tuendelee. Ini yuko nje ya nyumba ya wakina Abiola akamemuona huyu mama anatoka. Sasa akaa anajaribu sana kuonana na Abiola lakini ikaa imeshindikana. Ikabidi aende na kumfata mdogo wake Abiola ambaye ni Sheini. Akamwambia samahani, nimepotea, nilikuwa nataka kwenda barabara ya 23. Akamwambia si ndo hapa? Akamwambia hapana, nataka niende barabara ya 25. Akamwelekeza akamwambia ni huko mbele. Sawa, nashukuru, asante. Sasa udhaifu wa huyu jamaa ni wanawake pamoja na madawa ya kulevya. Alipomuona Ini akamwambia samahani, naomba nipatie namba zako za simu. Ini akawa ametoa namba za simu. Siku inayofuata Shane akamkaribisha Ini kwenye hii nyumba. Akamwambia naenda kukufuatia kinywaji. Akawa amemwacha Ini peke yake sebuleni. Wakati huo Abiola akawa amekuja na akamkumbuka Ini, akamuuliza unafanya nini hapa? Wakati huo sasa Sheini akawa amekuja. Abiola ikabidi aondoke. Sheini akawa anamwangalia kaka yake vibaya, akaenda kuketi. Ini akamuuliza kwani yule ni nani? Akamwambia ni mpuuzi mmoja, achana naye. Subiri, wanakuandalia juisi nzuri kabisa kwa ajili yako, asante. Abiola akamfata mdogo wake na kumuuliza unaendeleaje? Naendelea vizuri. Kwa nini unauliza? Kwa hiyo kuna ubaya kwani kuuliza mdogo wangu anaendeleaje? Kuhusu yule mwanamke uliyemleta ni mchumba wako, ni mzuri, asante. Umejuana naye kwa muda gani? Umefahamiana naye vipi? Wewe anakuhusu nini eh? Hebu fanya mambo yako bana eh? Acha kufuatilia maisha yangu, umesikia? Na hata sio mchumba wangu, yaani mdogo wangu mwanamke sio mchumba wako na ushaanza kumleta ndani. Kwani kuna ubaya gani? Unaendesha kampuni ya baba yetu peke yako, alafu bado unataka kuendesha maisha yangu. Una shida gani wewe? Basi akamwambia mdogo wake, sio kwa ubaya, mimi nakupenda, nakupenda sana na nakujali mdogo wangu, na pia siwezi kukuruhusu kukuacha uharibu kampuni kwa sababu wewe una akili na mimi sina akili, si ndio? Naomba uendeshe maisha yako mwenyewe. Uko katika hali ya ukilema na bado unanikosesha amani. Hebu achana na mimi bana, nipishe nipite. Sheini akashuka chini na kwenda kuonana na mama yake wa kambo. Huyu mama anamwambia Sheini, sasa tufanye haraka, tuchukue hatua, tumuue Abiola, kampuni tuimiliki wenyewe. Baba yako alikuwa mbinafsi, amekuachia mali zote Abiola, hajakuachia hata wewe, na kati wewe pia ni mtoto wake. Ni ubinafsi. Abiola ana roho mbaya, hakupendi kaka yako. Huyu mama anajaza sumu kwa Sheini ili Sheini amuue kaka yake na wao wamiliki mali. Sasa hawa sio tukio la kwanza kumfanyia Abiola. Kuna tukio la kwanza walilitengeneza la ajali kwenye gari la Abiola, na mwisho wa siku Abiola hakufa kabisa, akaishia kuwa kilema. Mpaka sasa hivi ni kilema, na sasa hivi bado huyu mama anapanga mikakati ya kumuua Abiola. Anamwambia tumweke sumu, unaonaje? Hapana mama, hiyo haiwezekani, itajulikana kwamba tumemuua na itakuwa sio sawa, tutaishia jela. Sasa tunafanyeje? Tufanye haraka, tumtoe hapa duniani, tumiliki na sisi kampuni eh? Tumiliki pesa, lazima tumuue huyu. Tulia, tutapanga mikakati taratibu taratibu, tutamuondoa tu. Sheini amemkaribisha Ini kwenye chumba chake, akamwambia hiki ndiyo chumba changu. Sasa unajua ile siku nilipokutana na wewe nilikuwa nahitaji kukubusu. Ah, subiri kwanza. Subiri, shida nini? Perfume yangu inanukia sana ama? Ini akamwambia Shaini akamfuatie maji ya kunywa. Alipotoka tu Ini akachukua karatasi na akaandika namba zake za simu. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Abiola. Abiola akamwambia, we unafanya nini hapa? Akamwambia, nyamaza, niko hapa kwa ajili yako, nataka nikusaidie. Chukua hii karatasi, ina namba zangu za simu, nitafute, tuonane kesho. Kuna kitu cha muhimu nataka nikwambie, tafadhali sana, ni kitu cha muhimu sana. Wakati huo Sheini akawa amekuja. Vipi, unafanya nini hapa? Nilikuwa nakutafuta. Kwa hiyo huyu alikuwa ananielekeza njia ya kwenda jikoni. Abiola akaona bora aondoke zake, asimkwaze mdogo wake. Sheini akamuuliza, yule mpuuzi alikuwa anakwambia nini? Hajaniambia chochote, alikuwa tu ananielekeza njia ya kwenda jikoni. Chukua maji yako, asante. Alafu dadangu amenipigia simu, nahitaji kwenda, ananihitaji. Akamwambia sio sawa. Ndio kwanza umekuja, unataka kuondoka sasa hivi eh? Naomba basi uje hata weekend tukae wote, tushinde wote hapa ukae hata siku mbili tatu. Akamwambia sawa, nimeelewa. Ini akaondoka zake. Abiola na Ini wakapata muda wa kukaa na kuongea pamoja. Ini akamwambia Abiola, mdogo wako pamoja na mama yako wa kambo Wanataka kukuua. Abiola akamwambia Ini, itakuwa unavuta bangi eh? Au umeshtua, umekunywa pombe, unaongea vitu ambavyo havieleweki hivi. Unajua hapa unamuongelea ndugu yangu tumbo moja pamoja na mama yangu wa kambo, hata kama hajanizaa lakini ananijali sana mimi pamoja na mdogo wangu. Acha kuongea upuuzi, naomba uniamini. Unajua huwezi kuelewa, lakini nakueleza ukweli. Nyamaza tena, usije ukaja tena nyumbani kwangu, wala kunitumia meseji wala kunitumia vibarua barua vyako hivyo. Usije kwangu kabisa, usije ukakanyaga, la sivyo nitakupeleka polisi. Abiola akaondoka akiwa na hasira sana. Ini akarudi nyumbani na kumuelezea dada yake, yaani ningelijua hata nisingeenda, nimepoteza muda wangu, hajaniamini kabisa, lazima asiamini. Yaani ni kama vile mtu aje aseme eti wewe unataka kuniua mimi eh? So utamchukuliaje huyo mtu? I say sijawahi kufokewa kama leo, yani nimejiona kama ni mjinga, siwezi kumsaidia tena, nimeamua kuacha tu. Idara akamwambia mdogo wake, usifanye hivyo, msaidie. Hivi fikiria huyu kijana akafa kama yule mhudumu alivyokufa, si ulijisikia vibaya? Msaidie tu. Wakati huo simu ikawa inalia ya Ini, ni mdogo wake na Abiola Shade, akawa hapokei. Abiola yuko na stress sana, anafikiria yale maneno aliyoyasikia kutoka kwa Ini. Huyu nesi wake akamuuliza kwani shida nini? Abiola akamwambia niko na stress, siko sawa. Huyu nesi akamwambia unajua naweza kukufanya uwe sawa, najua unanipenda, sema tu hii hali yako ndo inakuzuia wewe kujisogeza karibu na mimi. Embu acha, acha, ondoa hizo fikra za kipotofu kwenye kichwa chako. Mimi sivutiwi na wewe, unasikia? Fanya kazi iliyokuleta humu ndani. Huyu nesi akamwambia Abiola kwamba hana shukrani pamoja na kumsaidia kila siku Abiola, alafu eti anamkataa. Abiola akamwambia huyu nesi, sikiliza, ninakulipa pesa wewe kufanya kazi yako, unasikia? Fanya kazi yako iliyokuleta hapa. Tumeelewana? Sawa, tumeelewana. Sia yuko anajiuliza imekuweje amepoteza kipawa chake. Anasema siwezi kugawa kipawa changu bure bure, mimi bado nakihitaji kipawa changu, kinanisaidia kupata kipato. Sijagawa kipawa changu kwa mtu yoyote. Akajaribu sasa kukumbuka, anakumbuka sasa siku ya supermarket alipogongana na Ini na akamwokotea mzigo wa Ini na kumpatia mkononi, akawa amempa mkononi huku akiwa anatabasamu. Hivyo kwenye hiyo mizimu yake ikawa inafikiria kwamba alimpatia zawadi ya kipawa chake. Huyu mama amekuja kuonana na Abiola, anamuuliza mazoezi ya miguu yanaendeleaje? Akamjibu, yani nakosa matumaini kabisa, hata sijui kama nitatembea tena. Usiseme hivyo mwanangu, utatembea tena, sawa? Kuwa jasiri, utatembea tena. Asante mama, acha mimi niende. Abiola akamwambia subiri mama, kuna kitu nataka niongee na wewe kuhusu Sheini. Sheini matumizi yake ya madawa na wanawake imekuwa too much sasa. Naomba ukaongee naye, labda atabadilika, maana mimi hanisikilizi kabisa. Mwanangu, nimejaribu sana kuongea na mdogo wako lakini hasikilizi kabisa, hasikii eh? Yaani mpaka kuna muda nishakata tamaa. Au nimwambie kwamba baba amemwachia asilimia 30 kwenye kampuni labda atabadilika na atafanya majukumu yake. Huyu mama akamwambia hapana, usiseme. Unakumbuka maelekezo ya baba yako kwamba mpaka mdogo wako atakapobadilika ndio utamwambia kwamba ana asilimia 30 kwenye kampuni. Usifanye hivyo, kwa hiyo nyamaza hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu mama ni mkahanga sumu sana, anakaa hapa anajua kwamba Sheni ana asilimia 30 za mali, lakini akienda kule kwa Sheni anamwambia kwamba hana mali kabisa, na baba yake hakuwahi kumpenda, hajamwachia asilimia yoyote kwenye kampuni. Anachukua hii kama silaha yake ya kumuongeza sumu Sheni amuue kaka yake.
Huyu mama akamfata Shane akamwambia, jana hukulala nyumbani. Ni kweli kuna vitu vilikuwa vinanifikirisha sana, kwa hiyo nikaenda kurilaksi. Huu sio muda wa kurilaksi, unasikia? Tunatakiwa tufanye haraka, tuchukue hatua, tumuue Abiola. Huwezi amini, juzi hapa nilienda kumwomba milioni 5, kanipa milioni 3 yule mpuuzi. Ananitia hasira, natamani kumuua hata sasa hivi. Si bora wewe mama umepewa hiyo nusu, eh? Mimi hanipi chochote kaka yangu, hanipi chochote. Unaona sasa mwanangu, tufanye haraka na tumuue. Fikiria sasa, baba yako amemwachia 100% Abiola ya kampuni, wewe hajakuachia hata kitu. Umeona sasa huyu mama alivyo mkaanga sumu, anang'ata na kupuliza. Akamwambia wafanye haraka wamuue Abiola. Sasa Abiola katika pitapita zake humu ndani akawa amesikia baadhi ya maneno ya huyu mama akimjaza sumu mdogo wake. Huyu mama wakati anatoka sasa akutana na Abiola akamuuliza, umerudi saa ngapi? Eh? Umerudi saa ngapi? Akamwambia nimerudi sasa hivi tu. Aha, basi karibu, nipishe nipite basi mwanangu. Akamwacha apite huyu mama, lakini maneno ambayo Abiola aliyasikia yalibaki kumfikirisha sana, na akaona kabisa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Akaenda chumbani kwake akatafuta zile namba kwenye karatasi za Ini na kumpigia Ini na kumwomba sana aonane naye. Ini akamwambia aje nyumbani kwake, atamtumia ujumbe wa meseji ya maelekezo ya nyumba yake ilipo. Ni kweli Abiola akawa ameenda nyumbani kwa Ini. Ini akamuuliza kimekuleta nini? Abiola akamwambia unipi hata maji, mimi ni mgeni. Samahani basi, nilikuwa natania na kuomba sana unisamee kwa jinsi ambavyo nilikusemesha mara ya mwisho tulipokutana, nisamee sana. Ni sawa, sema kimekuleta nini? Abiola akamwambia nataka nijue kwa nini uliniambia yale maneno, ulijuaje? Ini akamwambia mimi ninaona vitu, maisha ya mtu ya baadaye, siri za watu, nikishika tu mikono yao. Ndio maana nilikuona wewe ile siku tuliposhikana mikono famasi, nikaona mdogo wako akiwa anakusokomeza na mtu usoni, akiwa anashinikizwa na mama yako wa kambo. Abiola akamwambia Ini, ninahisi kwamba wanataka kunifanyia kitu kibaya mamangu pamoja na mdogo wangu, kwa hiyo sina amani kabisa, hivyo naomba unisaidie uje nyumbani tuishi wote nyumbani. Anamwomba Ini aende sasa waishi naye pamoja, kwa sababu yeye hawezi kujitetea kwa sababu ya ukilema. Akamwomba sana Ini ajaribu kwenda kupatana na mdogo wake na aje aishi pamoja nao. Ini akawa anakataa, lakini mwisho wa siku akakubali. Shane anafungua mlango anakutana na Ini, akamuuliza kulikoni? Simu zangu hupokei, kimekuleta nini hapa? Nisikilize, nataka tuongee tafadhali. Haya, nakusikiliza. Kwa nini umenipotezea na umejileta hapa? Ini akamwomba msamaha huu jamaa na akamwambia tuketi ili tuongee. Akamwelezea kwamba yeye alikuwa anaona kwamba mahusiano yao yanaenda haraka sana, hivyo waende taratibu. Huyu jamaa akamwambia Ini, kwa hiyo basi utakuja tuishi wote kwenye hii nyumba pamoja. Wakati huo huyu mama akawa amekuja. Ini akainuka na kumsalimia huyu mama. Shane akamwambia mama, huyu ni rafiki yangu. Basi huyu mama hakupendezwa kabisa kumuona Ini humu ndani. Shane akamuuliza tena Ini, vipi umekubali kuja kukaa humu ndani? Ini akamwambia ndiyo, nimekubali. Ehe, hicho ndio nilichokuwa nataka nisikie kwenye masikio yangu. Karibu sana nyumbani kwangu. Ini yupo anapanga mizigo yake sasa, Anamuaga dada yake. Idara akanamwambia tu mdogo wake awe makini huko aendapo. Yote haya Ini anafanya kwa ajili ya kumsaidia Abiola. Ini akawa amefika sasa hapa kwenye nyumba ya kina Abiola na kuingia ndani. Mama huyu amekasirika kweli kweli, akamuuliza Sheni, huyu msichana vipi, mbona na mabegi anakuja kukaa humu ndani? Akamwambia ndiyo, ni muda mfupi tu, sinaelewa mama, nahitaji mwanamke sasa hivi katika maisha yangu, siko sawa mama. Huyu mama akamwambia Sheini, sasa akitusikia mipango yetu ambayo tunapanga, unaona kabisa hii sio salama, kwa nini unakuwa hivyo wewe, huna akili eh? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Sheini akamwambia, sikiliza mama, hii nyumba sio ya kwako wala si ya kwangu. Hii nyumba ni ya marehemu baba yangu, hivyo huwezi ukanipelekesha nani nisimlete na nani nimlete kwenye nyumba ya baba yangu, unasikia? Akaondoka na kuingia ndani. Mama huyu akiwa mezani akawa anamchamba kweli Ini, kwa nini amekuja humu ndani, hajaolewa kajileta. Ni mwanamke gani mwenye kujielewa anaweza akafanya upuuzi wa namna hii? Basi wakati akiwa anapokea kichambo akamwangalia Abiola. Abiola akamwambia, we mezea tu, mezea tu. Nyakati za usiku sasa, Sheini anataka shosho, Ini ataki kumpatia shoo. Abiola anamwambia sasa kimekuleta nini humu he? Hutaki kunipa shoo, sasa kimekuleta nini? Si bora uondoke tu. Kwa hiyo wewe unachotaka kwangu ni ngono tu, ina maana haunipendi. Sheini akamwambia bwana, achana na mimi bwana. Akaondoka zake akimwacha Ini sebuleni. Wakati huo Abiola akawa amekuja na kumuomba sana msamaha Ini kwa sababu yote haya anapitia kutokana na Abiola. Ini akiwa yuko nje, Abiola akampungia mkono na kumsalimia. Wawili hawa wakawa wanacheka tu na kutabasamu. Wakati huo huyu nesi akawa amekuja na kupatwa na wivu sana. Anampenda Abiola lakini Abiola hana time kabisa na huyu nesi. Nesi akawa ameingia ndani akiwa amepanic sana na kumuuliza sasa, Abiola, yule mwanamke si tulikutana naye kule famasi, amekuja kufanya nini hapa? Ni ustaarabu gani huu? Ukikutana na mtu si unatakiwa umsalimie kwanza. Haya, sasa hizi salama, amekuja kufanya nini humu ndani? Sijui. Fanya kazi iliyokuleta hapa, tumeelewana? Huyu nesi akawa amezodoka kweli kweli, ikabidi tu afanye kazi iliyomleta. Akawa amemfanyisha mazoezi kadhaa Abiola, na leo Abiola akawa ameweza kutembea. Nyakati za usiku sasa, jamaa anataka shosho. Ini anamwambia anaumwa tumbo, hataki kufanya tendo. Mshikaji amechachamaa, anamwambia sasa umekuja humu ndani kama pambo ama? Lazima unipe tendo, nipatie tendo mimi, ndio kilichokuleta humu ndani. Ini akamwambia naomba uniache bana, hata tujajuana vizuri, unataka kushiriki tendo na mimi, unajua unanipandisha hasira, unajua, hebu nipe hiyo kitu. Jamaa huyu akataka atumie fosi na nguvu kwa Ini, anataka tendo. Wakati huo wakiwa wanajibizana, Abiola akawa amekuja na kugonga mlango kwa nguvu, akimsihi mdogo wake afungue mlango. Sheini akafungua mlango akamwambia kaka yake, si ufanye mambo yanayokuhusu jamani, eh? Kaa mbali na mambo yangu, una shida gani mdogo wangu? Kwa hiyo unataka kubaka eh? Sheini akamwambia Ini hataki kumuona kesho, aondoke humu ndani, hataki kumuona kabisa. Abiola akamwambia Ini amsamehe sana, anapitia haya yote kwa sababu yake. Ini akamwambia sasa itakuweje? Ameniambia niondoke kesho, hataki kuniona. Utawezaje sasa kujitetea wewe mwenyewe? Abiola akamwambia Ini ni vyema aondoke, kwa maana hali ya mdogo wake inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Shane anatumia madawa ya kulevya. Akamwambia yeye sasa hivi ana uwezo wa kutembea, hivyo anaweza kujitetea yeye mwenyewe.
Ini alivyosikia kwamba Abiola sasa hivi anaweza kutembea akafurahi sana na kumkumbatia Abiola. Kesho yake asubuhi Abiola akaenda kumwaga Ini na akamuonyesha kabisa kwamba ana uwezo wa kutembea. Akainuka na kumpiga busu Ini, ikiashiria kwamba huu jamaa ameanza kumpenda Ini. Basi Ini akawa amemuaga huu jamaa na Ini kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Ini alipofika tu akamlalamikia dada yake namna ambavyo amenusulika kubakwa na Sheini. Idara akaa tu anampa pole mdogo wake, lakini Idara hayuko sawa. Ini akamuuliza dada yake shida nini? Basi Idara akamlalamikia mdogo wake, mwanaume wake ambaye anakaribia kufunga naye ndoa hivi karibuni, hapokei simu zake wala meseji hamjibu. Akamwambia mdogo wake, niangalie, nitazamie basi ndugu yako, unaona nini? Mwanaume wangu atanioa kweli? Ini akamwambia dada yake, kusema kweli sioni chochote, huwaga inatokeaga tu, hata sielewi mimi mwenyewe dada yangu. Mama akawa amemfuata Shane usiku na kumwamsha, akamwambia nimepata suluhisho, twende tukamuue Abiola sasa hivi. Mama jamani, si nilikwambia unipe muda, tutatafuta namna ya kufanya. Siwezi kuendelea kusubiria, unasikia? Lazima tuchukue hatua, tuchukue hatua leo leo. Utachukua mto utamsokomezea usoni mwake mpaka atakapofariki. Sasa Shane ana sita sita kwa sababu anampenda yule, ni ndugu yake. Unajua huyu mama ndiye anayejenga sumu kwa Shane. Akawa amemwambia wewe ni mjinga, he? Umekaa tu hapo umepumzika, mali zote kaachiwa kaka yako, huna chochote, he? Upo hapa tu una relax, badala umuue, umekaa tu hapo hapo, utaishi maisha magumu huku kaka yako akistarehe pesa tu. Wewe kwani wewe huna akili kuweza kuendesha kampuni ya baba yako? Ninaweza. Sasa inuka hapo tukamuue bana. Wamefika chumbani kwa Abiola, huyu mama akawa anamshinikiza Sheni amfunike na mto kaka yake, amsokomeze nalo mpaka atakapofariki. Sasa huyu Sheni akafanya hivyo hivyo, sasa bila kujua kwamba Abiola sasa hivi ana nguvu kwenye miguu yake, akampiga Sheni na Abiola kupata upenyo wa kutoroka na kuwafungia wawili hawa humu chumbani. Abiola akawa anamwambia mdogo wake, na maana unataka kuniua mimi kaka yako kweli? Sasa hivi unajua kwamba ni kaka yangu, na kati mali zote unazimiliki wewe, sina hata asilimia kwenye kampuni. Abiola akamwambia mdogo wake, mimi nina asilimia 50 na wewe una asilimia 30 na wenye hisa kwenye kampuni wana asilimia 20. Hivyo baba alikupenda sana na alikuachia asilimia 30. Sasa Sheni akasema, mbona asilimia 30 zinatosha mama, hukutakiwa kunipambania. Huyu mama akamwambia Sheni, wewe mjinga puuzi, mimi nilikutumia tu wewe kwa ajili yangu mwenyewe, nilikuwa nataka wewe ufungwe gerezani na umuue huyo kaka yako, alafu mimi nimiliki asilimia 80 ya kampuni. Sheni alikasirika sana. Hawa vijana walimchukulia huyu mama kama mama yao mzazi, lakini huyu mama yuko na roho mbaya sana, na akamwambia kaka yake kwamba wao walisababisha ajali iliyopelekea Abiola kuwa kilema. Abiola akamuuliza huyu mama, nilikukosea nini? Mbona tulikupenda, tulikuchukulia wewe kama mama yetu, mbona unamiliki biashara nyingi sana za mzee wetu, kwa nini utulipe haya? Basi Abiola akaamua kuchukua simu na kupigia mapolisi. Sheni akamwomba sana msamaha kaka yake kwa yote ambayo aliyomfanyia. Siku inayofuata Sheni anamshukuru sana kaka yake kwa kutokumfungulia kesi kwa mambo yote ambayo amemfanyia Kaka yake Abiola akamwambia, wewe ndiyo ndugu yangu pekee, nawezaje kukupeleka jela na mimi nikabaki kuwa na amani? Abiola akamsamehe kabisa kwa moyo mkunjufu mdogo wake, huku akamwambia kwamba huyu msichana hapa Ini ndio chanzo cha yeye kujua kila kitu na mipango ya Sheini na mama yao wa kambo, na akamwambia Sheini kwamba anampenda Ini. Sheini hakuwa na shida kabisa kuhusu hilo. Idara na Ini wako wanaongea, wakawa wanafikiria sana inakuweje na ni nyakati gani Ini anakuwa anaona vitu vya watu, ni muda gani? Basi baada ya kudiskasi sana na kufikiria, wakaja kugundua ni kwamba Ini akivaa lensi zake kwenye macho ana uwezo wa kuona vitu katika maisha ya watu tofauti tofauti. Idara akachukua lensi hizi na kumwambia mdogo wake avae. Pindi tu alipovaa akamwambia amwangalizie maisha yake, maana haelewi mahusiano yake yanavyoendelea. Ndipo Ini alipomwangalizia ndugu yake na kuona kwamba ndugu yake anatoa pete na kumrudishia mchumba wake, ina maana kwamba dada yake hatofunga ndoa. Basi Ini alipoona haya akawa ameshindwa kumwambia ndugu yake. Idara akatumia nguvu sana kumuhimiza ndugu yake amwambie ni kitu gani alichokiona. Ndipo Ini alipomwambia ndugu yake kwamba ameona kwamba hatoolewa na huyo mwanaume na atarudisha pete kwa huyo mwanaume wake. Basi ikabidi tu ampe pole ndugu yake. Ni kweli alichokisema Ini ni cha kweli. Siku hii mwanaume wa Idara alikuja kumuona Idara na akamwambia kwamba hayuko tayari kumuoa Idara, hayuko tayari kabisa kufunga ndoa. Idara aliumia sana na akamlaumu huyu jamaa, kwa nini sasa kama alijua kwamba hayuko tayari kuoa, kwa nini alimvisha pete? Lakini mwisho wa siku Idara ikabidi tu akubaliane na hali halisi, akarudisha pete kwa huyu jamaa. Idara na Ini wametoka auti, wakiwa katika hili eneo sasa, huyu Sia akapatwa na mashetani, akageuka na kumwangalia Ini na akakumbuka kwamba ndio huyu ana kitu chake ambacho anakitafuta. Akamsogelea Ini akamwambia, ulichukua kitu changu, nimekuja kukifata. Ini akamwambia, kitu gani? Alafu mimi sio mwizi unajua. Akamkumbusha kabisa kwamba waligongana supermarket na Ini akachukua kipawa chake. Akamwambia hapa hawezi kumwelewa, watafute sehemu wakae waongee zaidi. Basi wakaenda mpaka nyumbani kwa Ini na huyu mwanamke akajielezea kwamba siku hiyo walipokutana supermarket na Ini wakawa wamebadilishiana. Wakati anamuokotea mzigo kumpatia Ini, akawa amempatia akiwa na tabasamu, hivyo mizimu yake ikahisi kwamba anampatia kipawa chake Ini kama zawadi. Basi Ini hakubisha kwa sababu anaona vitu vya watu, basi ikabidi tu aende kuchukua lensi hizo na kumpatia huyu mwanamke. Lakini wakati anampatia huyu mwanamke akamwambia hapana, ampatie akiwa anatabasamu kama vile anampatia zawadi. Basi Ini akafanya hivyo hivyo alivyoelekezwa, akampatia lenzi huyu mwanamke na akaanza sasa kujaribu kuangalia kama kipawa chake kimerudi. Akamtazamia Ini na kuona kwamba Ini anaenda kuwa na mwanaume ambaye anampenda sana, ataishia kuwa na Abiola. Basi Ini na dada yake wakabaki wakiwa wanatazamana. Huyu mwanamke akawaambia wakipata shida yoyote wasisite kumtafuta. Akaondoka. Movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa.
Kwa heri.